Huyu mtu alijitoleaga sana, na wakati alipougua akapata ugonjwa akafa. Basi maandiko yanasema kwamba wakamchukua Dorcas wakampeleka rufani. Saa hii tunaweza kusema mtu akifa huwa wanamchukua wanamweka wapi? Mochari. Bwana tukuze sana. Kwa hiyo wakaona wale wajane wakasononeka sana, wakasema mtu ambaye alikuwa akitusaidia manguo anatushonea na anasaidia hata mayatima, huyo amefariki. Wakaanza kulia, wakalia sana. Wakatuma ujumbe kwa Petro, akasema Petro, tazama Dorcas ametuacha, ametuacha, itakuwaje? Na huyu mtu ni mtu mwema sana kwetu, angalia. Wakaanza kumuonesha Petro, angalia ishara jinsi alivyokuwa akifanya, anatushonea manguo, anatusaidia. Petro akasikia uchungu sana ndani yake, akasema huyu mtu mwema itakuwaje afe? Kwa hiyo mtu mwema si vizuri aanze kufa mbele ya wakati. Unaona Magufuli wakati yenyewe alikufaka, Tanzania waliliaga sana, wakalia wakasema tupate wapi mtu kama huyu Magufuli? Unaona? Kwa hiyo katika kutenda mema kuna akiba yake ya mbeleni. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Katika kutenda mema kuna akiba, na hiyo akiba inaweza ikampata hata mtoto yako, hata mjukuu wako, hata mtu mwingine. Bwana atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo huyu Dorcas wakati aliposikia huyu Petro akaja akafika pale akamuinua Dorcas, simama Dorcas. Dorcas tena akasimama akakuwa mzima. Bwana tusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni jambo ambalo linatuambia kwamba tuwe watu wenye kutenda mema. Tunaweza tukatenda mema, lakini yule mtu asishukuru, lakini zidi kutenda mema tu, zidi kutenda mema tu. Na ndio kwa maana tukiangalia kabisa sisi ambao tumefika hapa, kuna watu wametutendea mema, yaani hatukuwa tunafikiria kama wanaweza katutendea mema kama na haya. Watu hao wanatutendea mema sana na tunakuwa tunawashukuru sana, hawajuage tu. Mungu atawasaidia, atawalipa. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo twende tuangalie sasa, kumbe mema aiozaki inakuwa na akiba. Haraka sana kwenye hicho kitabu cha Samueli wa pili 9:1, tutaangalia, tutakatikiza hapo, hatutasoma sana hadi 13.
Samueli wa pili.
Samueli wa pili. Samueli wa pili 9:1 hadi 13. Soma kwenye kitabu cha Samueli wa pili.
Tunasoma Samueli wa pili 9:1 hadi 10 na
1 hadi 13. Lakini ndugu msamaki, ndugu masamaki, tunge tunani kidogo. Tusomee kidogo samaki. Atasoma na nyingine. Samueli wa pili
Samueli wa pili 1.
9 1 hadi 13.
Kisha Daudi akasema,
Kisha Daudi akasema,
je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli
je, amesalia mtu katika nyumba ya Sauli? Twende.
nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani?
Nitasikia. Yonathani. Yes.
Endelea.
Ndiyo, endelea tu.
Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba.
Aha. Siba.
Basi wakamuita aende kwa Daudi. Na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye.
Ndiyo.
Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kutendea mema ya Mungu?
Ndiyo.
Siba akamwambia mfalme, Yonathani naye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu.
Ndiyo.
Mfalme akamwambia, yuko wapi Siba?
Ndiyo.
Akamwambia mfalme, tazama yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lo-Debari.
Ndiyo. Ndiyo. Mhm.
Basi mfalme Daudi akatuma watu akamngoe katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lo-Debari.
Mm. Lodebari ya Lodebari.
Basi Mefibosheti mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi akaanguka kifudifudi akashujudu.
Mm. Mm.
Daudi akasema, Mefibosheti, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako.
Mm. Mm.
Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani
Nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani. Mm.
baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima.
Umeona sasa? Mm. Haleluya. Mm. Mm.
Tunaenda 8.
Mm.
Akashujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nani hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi?
Mm. Eh. Basi utaishia tu hapo hapo. Mm.
Akashujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nani hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi?
Mm. Ndio. Ndiyo. Mm. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hii ni hadithi ndefu sana, tunaona kwamba tunaweza tukachukua muda, lakini nyumbani utaenda kuongezea pale. Yaani ni pale Samueli wa pili mstari wake wa 9 11 hadi 1 hadi 13. Hapa inazungumzia kwa ajili ya hadithi ya Daudi. Daudi mfalme wa Israeli, kwa yeye Daudi kupata ufalme kulikuwa na changamoto kubwa sana. Na hizo changamoto zilikuja kwa ajili ya huyu jamaa ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Sauli kama vile alikuwa mfalme wa Israeli, baada ya kumdhihaki ama kumtafuta Daudi sana, anatafuta kumuua, Daudi akakimbia. Wakati alipokuwa akikimbia porini, alikuwa na rafiki yake mtoto wa Sauli ambaye alikuwa akiitwa nani hapa? Jonathan. Huyu Jonathan alikuwa akimwibia Daudi siri ya kwamba baba yangu anatafuta akuue, uwe makini. Wivu. Wivu tu. Anatafuta akuue, anakuja anakuibia siri. Eh bwana, angalia plani, angalia hivi na hivi. Daudi alipata usumbufu sana wa kukimbia hapa na pale. Kwa haraka sana, kwa sababu ya hadithi ni ndefu, Daudi kwenye alikuwa akikimbilia kule na anakumbana na Wafilistini na nini, mpaka ikakuja Wafilistini wakavamia wanani wa Israeli. Basi walipovamia Israeli, kumbe katika vile vita kulikuwa na mfalme Sauli mule na Jonathan mule. Basi walipokuwa kwenye vita, Sauli akaona kwamba hakuna jinsi, akamwambia mfuasi wake, bwana niue, kwa maana mimi siwezi nikafanya nikauawa na hao wasiotahiriwa. Basi kwenye vita vikamwelemea yule mfuasi akamuua Sauli akafa. Alipokufa na yule Jonathan naye akafanya nini? Akafa kwenye vita. Maandiko yanasema ukishuka kule chini, Daudi alililia sana, ijapokuwa yule Sauli alikuwa anamtafuta ili amwangamize, lakini alilia sana, kwa nini mpakaliwa mafuta wa Bwana hauawi? Akakumbuka jinsi huyu rafiki yake mwenye kuwa Bennett sana, mwenye alikuwa anapendana naye sana, Jonathan, anamlilia, anaweka na kilio pale. Basi maandiko yanasema kwamba wakati walipokuwa wakifariki na Daudi alipokuwa akipata sasa kiti cha ufalme, hakusahau mema ambayo Jonathan alimfanyizia. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Akakumbuka, akaanza kuangalia katika nyumba ya Sauli, japokuwa Sauli alikuwa akinitesa, kunisiaki, kunitafuta aniue, hakuna Hata mtu mmoja kabisa, hakuna hata mtu mmoja nimtendee mema. Mimi nilipita kwenye mambo makubwa sana. Jonathan alinipitisha kwenye kifo. Basi maandiko yanasema kwamba akaangalia, kumbe ndani ya Sauli, ama tuseme ukoo wa Sauli, kulikuwa mtu mmoja ambaye alikuwa kilema. Akasema, unajua nimtendee nini mtu? Nimtendee nini? Akamwambia yule mtu muiteni huko, ambaye huyu nani yule kilema alikuwa akiitwa nani, mtumishi wako? Mefibosheti. Mefibosheti. Yaani ndio alikuwa mjukuu wa Sauli. Alikuwa mjukuu wa Sauli. Akasema katika nyumba ya Sauli kuna mtu ambaye mimi nitamchukua tu. Akaangalia kabisa kisenye walikuwa wakitembea na kwa Jonathan, akasema huyu Mefibosheti ambaye ni mtoto sasa wa Jonathan, akamuita akasema, hapana, njoo ukae hapa, utakula na mimi meza moja.
Kanisa ntango ozwaki baptême, banda obeta danse.
Haleluya. Kwa hiyo kusema nini? Kusema yeye huyu Daudi
Ezalaki kitoko. Soki bato bayaki
alikumbuka kabisa wema ambao alifanyiziwa na Jonathan.
osombela bango mwa
Kwa hiyo katika maisha yetu
lisolo moko kitoko, okitisi ba Bible, obandi lisolo.
usikose kukumbuka mema ambayo unafanyiziwa.
Mais tala lelo ndenge okoma,
Hata inaweza ikakuja kwa watoto wako.
okomi na évangile mosusu. Soki bato baye
Kama baba hata kusaidia, lakini pengine mtoto wake anaweza kukusaidia.
ya masanga,
Pigia Bwana wetu makofi.
komelisa bango.
Wema uozake.
Ndeko na ngai,
Wema uozake. Tenda wema, nenda zako. Wema uozake. Basi twende kwa haraka tena tufadhili ya sita.
soki bato baye na ndako,
Fadhili.
okomi kolakisa bango baalbum, Bible ekangama.
Pili tunasoma Petro wa kwanza. Hapa tunasoma Petro wa kwanza mstari wa 4 8 hadi 10.
Kanisa mobanda ozwaki baptême, ezalelo ezalaki ndenge nini? Kasi tala lelo, ndeko na ngai, bongwana,
Yeah.
Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana,
zongela Yesu.
Iwe na juhudi nyingi katika kupendana, mfanye nguvu sana.
kwa sababu upendo husitiri wingi wa dhambi.
Aha, kwa sababu upendo usitiri wingi wa dhambi. Mtu anaweza kukua kwenye matendo maovu, lakini kama unampenda utamwendea na unamuonya.
Ndiyo.
Ndio.
Mkaribishane nyinyi kwa nyinyi
Mkaribishane ninyi kwa ninyi
pasipo kunung'unika.
kunungunika. Aha. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunungunika. Kuna
Sasa tena tunatoka hapo tunaenda kwenye Waebrania
10. 10.
10.
Pasipo kunungunika 10, kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama wakili wema na neema mbalimbali za Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuishia hapa hapo kwa 9 tu, iko tu sawa, iko vizuri sana. Inasema nini hapo? Inasema kwa ajili ya fadhili. Fadhili ni nini? Fadhili ni kuwapatia watu makao. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Fadhili ni kuwapatia watu makao. Ndio fadhili.
Ndiyo.
Unawachunga watu. Kama jinsi sisi tunatoka Darwin tunakuja huku, watu wanatufadhili. Haleluya.
Amen.
Wanatupatia makao.
Tunaenda Waebrania 13:2.
Waebrania. Ndiyo.
Inasema, msisahau kuwafadhili wageni,
Msisahau kuwafadhili wageni. Unasikia nyinyi wakina mama na wakina baba? Msisahau kuwafadhili wageni. Aha, twende.
maana kwa njia hii wengi wamewakaribisha malaika pasipo kujua.
Kwa maana kwa njia hii wengi wana pasipo kujua. Kumbe kuna baraka kubwa sana wakati mtu yuko anafadhili wageni. Unaona? Na tukiangalia kabisa kwenye kitabu kiko wazi hapa. Mwanzo, wakati kitabu cha Mwanzo kinasema kwa ajili ya hadithi ya Ibrahim wakati yenyewe alipokea malaika. Malaika walikuwa wakienda Sodoma na Gomora. Wakati wakienda Sodoma na Gomora, wakakutana na huyu jamaa Ibrahim, wakamuuliza kabla hawajapita kwanza wakafika pale, Ibrahimu akamwambia mke wake, mke wangu, waletea wageni maji wanywe, wakanywa. Baada ya pale akawatengeneza chakula wakala.
So wanataka kuondoka hivi, wale malaika wenye mapigo wakamwambia Ibrahimu kwamba sisi tuko naenda Sodoma na Gomora, tunaenda Sodoma na Gomora kuangamiza ile Sodoma na Gomora. Ibrahimu akauliza, sasa kama kukiwa watu 10, je, mtawaangamiza? Yes, tutawaangamiza. Je, kukiwa watu 9 mtawaangamiza? Yes, tutawaangamiza. Kukiwa watu 8 mpaka akafika kwa mtu mmoja. Sasa huyu mtu mmoja akasema, ukiwa mtu mmoja lakini kama ni mtakatifu hatutaangamiza. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo kuna baraka kubwa sana kufadhili wageni. Akapata sasa siri ya kwamba hawa wako wanaenda kufanya nini? Kwenda kufanya uhalifu huko ama mapigo. Basi walipofika kule kweli wakamtoa yule Lutu, lakini kwa sababu ya mke wake naye alikuwa mmoja wa makahaba wa mashoga, alibakia wapi? Aligeuka kuwa kizukuu, akabakia Sodoma na Gomora. Kwa hiyo katika kukaribisha wageni ama kufadhili wageni kuna siri kubwa sana. Bwana tusaidie.
Amen.
Twende haraka sana. 7 tunataka kumaliza. Sawa?
Elia.
Uaminifu. Uaminifu ni nini? Useme, uaminifu ni nini?
I'll give you the.
Ni kitu kuaminia mtu.
Kitu kuaminia mtu. Aha. Haleluya. Mwingine?
Nitasema uaminifu ni kitu ambacho kinakuwa moyoni kisichoonekana, bali kinaonekana kupitia matendo.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa tuko na tafakari kwa pamoja kama jinsi nilivyosema kwamba tunatafakari. Wewe na mimi unaleta wazo na mimi naleta wazo, tunachangia.
Niko tena nilete mfano kidogo.
Leta wazo.
Kwa mfano mimi nakukopesha.
Ndio.
Kabla mimi sijanungunika, unanilipa ile deni. Kwa hiyo mimi nimekuona kwamba wewe ni mwaminifu.
Ni mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kutokuwa na mashaka na mtu ambao umempa kitu.
Usikuwe na mashaka na mtu ambaye umempa kitu.
Ina maana kunung'unika kama wewe kwamba huyu jamaa nikimpa lazima atanipa.
Ndio. Ndio uaminifu. Haleluya. Wakina mama na nyinyi mnasema kwanza.
Na kwa kuongezea tu hapo kwa jinsi mzee anavyosema, uaminifu sio tu mpaka upee kitu, lakini uaminifu ni kwamba tu ni kuwa na ile uaminifu na watu bila tu kupea kitu.
Kanisa banda ozwaki baptême,
No, ni kuwa tu ni kuaminia watu.
banda ozwaki libatisi,
Ndio.
Yes.
okoma kolakisa
Sawa.
Usikuwe na usiseme tu unakuwa na uaminifu juu umepea kitu ndio unataka unaaminia ule mtu ke na juu ndio ambaye umemupa, lakini hapana, ni kukuwa
bilili soki bato baye kotala na ndako, omona bango soki masolo,
Ndio.
tu uaminifu kwa kila kitu.
masolo moko kitoko,
Au ni kutokuwa na mashaka na mtu fulani.
Kwa kila kitu. Ndio.
Tala lelo ndeko,
Kutokukuwa na mashaka.
okomi na évangile mosusu
Naomba niongezee,
Ndio. Tunatafakari, atafakari kwa pamoja. Yaani tuko tunatafakari pamoja.
oyo ya masanga makasi makasi, oyebisa bango babiere.
uaminifu ni mambo yatarajiwayo.
Ndeko na ngai, évangile nini okomi nango lelo te?
Kuamini kitu ni mambo kuamini kitu ambacho
Bongwana. Okoma soki bato baye na ndako, okomi kolakisa bango baalbum, église
Pole sana.
haujakitarajia.
ekangama.
Pole sana. Hiyo ni imani ndugu yangu. Sawa.
Sango
Oh.
Ni imani.
badozaki eza ya
Imani kwenye kile kitabu cha Waebrania 11:1 ndio inasema imani ni kuwa na uhakika mambo hayo.
pasteur bongwana,
Sawa.
Yeah, tumaini tu ni kutumainia tu, ni kuwepo kutumainia bila kuwa na sababu
zonga Yesu.
Ndiyo.
ya kusababisha hiyo imani.
Bwana asifiwe sana. Naona majibu yote yako sahihi kweli. Yaani kama uaminifu ama tuseme uaminifu kwanza ni kitu ambacho kinabeba ukweli. Yaani ndio signification ya uaminifu ni ukweli. Nikiangalia kabisa uaminifu ni kila kitu ambacho unasema kwamba unaidia mtu na unatimiza ama kutimiza kwa ukamilifu. Bwana tusaidie sana. Lakini sisi ni waaminifu kweli? Ni waaminifu hapa. Kisema ukweli, uaminifu. Bwana tusaidie. Sasa tukiangalia, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naona muda wetu umeyoma sana. Umeyoma sana. Na ndio tunayoyoma. Kwa hiyo haya mafundisho naona tutayaacha. Kuna bakia pointi tu mbili. Hizo pointi mbili naona tutagusiaga tena siku nyingine. Bwana tusaidie sana.
Amen. Maneno ni matamu sana.
Naona kabisa.
Mungu, chakula ni kitamu. Unapopata chakula kitamu, haukuwake na ile kusema kwamba niishie hapa. Utakuwa tuna ile haja tu ya kuendelea kukula. Ingawaje umeshiba, lakini utapenda tu utoe kidogo kidogo juu chakula ni kitamu. Hautakiacha.
Ndio hivyo.
Chakula kikiwa utamu ni lazima hicho chakula kifanye nini? Kimalizike. Chakula kisiokuwa na utamu ndio kinaachwa.
Wow. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua vya Mungu viko vya bien. Sijui mnaona je kanisa, maana naona je tuishie hapa ama siku nyingine, sababu kwa kuna bakia kama ni pointi mbili tunaweza kufikia na tukimaliza.
Najua ulipiga chakula kitamu. Ni lazima tukimalize.
Tumalize. Bwana Yesu, wanani walikuwa tayari tumalize? Kwa tayari. Haleluya. Sawa sawa, acha tumalizie. Tunaenda kwa haraka sana. Uaminifu kama nilivyosema ni ukweli. Yaani unamwaminia mtu. Unaona? Kwa mfano, mimi kama mimi, Mungu atanisamea. Hii point nayo inaweza kanigusa kidogo. Maana Afrika utakuta watu wananipigia simu. Hivi tunakufa njaa hivi na hivi. Oh, nitakutumia siku fulani. Na hiyo siku inapita. Je, niko mwaminifu? Ndio naangalia oh mabile hivi na hivi. Siko mwaminifu, siko mkweli. Nimesema uongo. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo uaminifu ni kitu kizuri sana. Twende tusome kwenye kitu kitabu cha Matendo ya Mitume, Luka 16 10 12.
Soma, yeah, tutaenda kusoma Luka 16 mstari wa 10. Sababu hapa sijui kama jinsi ulivyoandika 10 kuruka 12 kuanza 18.
Kuruka 12 mpaka kuruka 18, yes.
Okay. So tutaanza kwa mstari wa 10.
Ndiyo.
Inasema hivi: aliye mwaminifu katika lililo ndogo sana, huwa mwaminifu katika lililokuwa kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo ndogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia.
Aliye mwaminifu katika, ndiyo. Kubwa. Ndiyo.
So tunaruka
18.
10 na 18, 18 inasema hivi: kila mwachaye mkewe na kumwoa mke mwingine
12, 18, yes. Kila mwachaye mkewe na kumuoa mke mwingine afanye
azini.
azini. Bwana tuhurumie sana.
Na amen.
Haleluya.
Naye amwoaye yeye aliyeachwa na mumewe azini.
Azini.
Haleluya.
Tunasema kwa ajili ya uaminifu.
Amen.
Tuko waaminifu. Tunasema ya mambo. Yaani kumbe yule ambaye yuko mwaminifu kwa kidogo hata kwa kikubwa ni mwaminifu. Tena inaenda kugusia kwa ajili ya ndoa zetu. Yaani si unajua mimi niko na Mama Mayundo hapa. Niko na Mama Mayundo, namwacha Mama Mayundo, natafuta pembeni. Nazini. Siko mwaminifu. Bwana turumie.
Huruma.
Uaminifu. Uaminifu, naweza nikakuwa na simu yangu lakini namficha Mama Mayundo password. Sasa akiangalia ataangalia ma message ya ba girlfriend. Bwana aturumie sana.
Sana.
Hatuaminiani ndani ya nyumba. Hata mambo ya makaunti hivi utakuta bibi yeko na akaunti yake, bwana yeko na akaunti yake. Ukimuuliza bwana unanunua kitu kwa online, anasema mimi Ni kubanki kule, pengine ni kubanki ndio wanafanya vile.
Affaire
Mwaminifu huko mwizi. Bwana atuhurumie sana.
Sana
Hatuaminiani.
We shuka baba.
Unaona?
Okomi na évangile mosusu soki bato
Hatuaminiani, sio hatuko waaminifu. Kwa hiyo mtu akikuwa mwaminifu ni mtu ambaye anaaminika, kila mtu anamwona kwamba huyu anastahili kwa hapa.
na bango gu na bango komelisa bango babiere.
Nawapa mfano, mimi nilikuwa sekretari tena mchungaji.
Ndeko na ngai, évangile te. Okoma soki bato baye na ndako,
Acha niwaambie sasa, nilipataka challenge, mke wangu yeye mmoja.
bandi kolakisa bango baalbum
Siku moja watu si wanakujaga hivi, hey, cha kumi cha kumi, wanaandika kama ni $100 kwenye papier, papa papa anaandika anaweka.
ekangama. Ezaleli ezalaki ndenge nini? Kasi tala lelo, ndeko na ngai, mbongwana.
Sasa kukomboa hiyo makaratasi ilikuwa imejaa hivi. Hakuna kukomboa. Sasa naanza kujiuliza. Tukipiga hesabu hivi tunaangalia makuta haienei. Tutafanya je? Tunaenda tena kwenye nani pesa zetu tunajaza pale. Hivi ikakuwa kwa tunasema huu mzigo unatuelemea. Nikawaambia watu bana, hii system ya kwanza kuandika vijikaratasi sio nzuri. Na kusudi nyingine ilikuwa hata usiku hivi anakuja leo. Leta sasa zile hela tuingize makaunti. Wakija tu nawapatia zile hela zinaenea. Uaminifu. Haleluya.
Amen.
Kenye kuwa kadogo hivi hata vya mingi watakupa watu watakuwa wanasema huyu atachukuliwa. Uaminifu. Atazo sana na mambo ya uchungaji ya uchungazini. Inakuwa na ma-challenge mengi sana. Sababu labda mtu anakuja hapa sasa kanisa inakuja mbona tupatie hata kama ni $100. Kama una mwangalifu wewe mchungazini, kama ukuandika kesho kama kesho yako mnaanza kulaumiana. Anatukula pesa. Hivi na hivi. Nijua nini? Kila kitu kinaenda kwenye maandishi. Uaminifu hakuna. Unaona? Na ndio kwa maana ukiangalia kabisa kile kitabu cha Matendo ya Mitume 5:1 inasema pale, utaenda muandike Matendo ya Mitume 5:1 hadi 6. Mtaenda kuangalia hadithi ya nani ya tusome kwanza kile kitabu. Hadithi ya
5:1-6 inasema hivi:
hiyo 5.
lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja
Anania. Ndio.
na Safira mkewe aliuza mali.
Ndio. Aha. Ndio. Tuishie kwanza pale. Acha tu pale pale kwa sababu ya muda. Unajua hii ni hadithi ya Anania na mkewe wakati ambao walikuwa wakichunga mfuko wa kanisa. Sasa niwaambie kwa sababu hizi pointi zitatufundisha vitu hapa sote. Wakichunga mali wakasema bana, sisi tunahitaji sasa hiyo pesa. Tunahitaji sasa hivyo vitu, mfuko wa kanisa. Lakini wakakuja wakampatia nusu ya fedha. Sema Petro akasema hapana, hapana, unamwibia Mungu. Mwisho ikakuwaje? Mwisho mmoja mmoja akafa. No. Utaenda kusoma vizuri kitabu vizuri kabisa ya maandiko nyumbani. Ndio utaenda kuangalia kwamba Anania na mke wake wakati walifanya nini? Walikula mali za Bwana na wote wawili wakafanya nini? Wakafa. Some kwa haraka sana tena Mathayo, tutaenda kusoma nyumbani. Mathayo 25:14 28 nasema ni kwa sababu ya zile talanta tano. Mtatusomea haraka haraka.
Mathayo ngapi?
Mathayo 25:14 hadi 28.
Mathayo
25 14.
25,
Inasema
niko nayo
Uko nayo hapo?
kama umepata somo.
hivi, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake.
Ndio. Atakaye safiri, Aliwaita watumwa wake.
15.
Ndio.
Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake.
Mmoja talanta 5, na mwingine talanta 2, na mwingine talanta 1.
Akasafiri.
Ndio.
16. Mwisho ngapi?
Isha hapo 16. Hii nyingine tutaenda kusoma nyumbani kwa sababu ni ndefu.
Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5.
Ndio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiki kitabu cha Mathayo 25:14 mpaka 28 inasema kwa ajili ya historia ya wale ambao walikabidhiwa na bosi wao, mmoja akapewa talanta 5, mwingine akapewa talanta 2 na mwingine akapewa talanta 1. Yule ambaye alipewa talanta 5 alifanya biashara, na vile biashara vikafanya nini? Vikazaana tena, ikakuwa talanta 10. Na yule ambaye aliachiwa talanta 2 naye akafanya biashara, ikaenea ikakuwa talanta 4. Na yule ambaye alipewa ile talanta yake moja tu akaificha chini ya udongo. Maandiko anasema kwamba kumbe yule bosi alivyokuja kuuliza, bwana, sasa wewe ile talanta iko wapi yenyewe nilikuachia? Akaja bwana, mimi talanta 5 yenyewe uliniachia hii na faida ya juu hiyo hii. Na yule mwingine talanta 2 uliniachia talanta 2 na faida nyingine ya juu hiyo hii. Na ule wa talanta moja akasema, bwana, mimi niliona wewe bosi uko mkali sana,
Ndeko na ngai,
na ndio kwa maana sikufanya nini, sikutembeza hii talanta, niliificha huko. Akasema wewe sio mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Katika uaminifu, kama mtu anakukabidhi kitu anakuaminia.
soki bapaya na ndako,
Atusaidie Kristo.
Amen.
Tupite hapa.
okomona mbala moko osambela mpona bato moko kitoko, okitisi ba Bible.
Upole. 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 Upole ni nini? Tusome kitabu cha Petro 3:15. Upole ni nini? Tusaidie.
Évangile mosusu, soki bato baye,
Upole ni kunyenyekea.
okomi kotia
Upole ni kunyenyekea.
oyo ya masanga makasi makasi, lisanga moko ya bière.
Afu unyenyekevu, afu kunyenyekea nako ndio upole.
Ndeko na ngai, évangile te.
Haleluya. Sawa. Tuko sawa.
Upole ni mtu mwenye hawe na hasira.
Okomona soki bato baye na ndako, okolakisa bango
Haleluya.
Bible ekangama.
Maanake
Kanisa kobanda ozwaki
kuwa mwenye sio mtu wa kusema sema.
oyo ezalaki ndenge nini?
Yes.
Bongwana.
Unaona?
Haleluya.
Amen.
Hapo ndio point yenyewe nilikuwa. Yaani mpole, mtu mpole ni yule mtu ambaye sio mropokaji, mtu wa kuropoka ropoka. Anaropoka ropoka ovyo ovyo. Ndio mpole. Unaona? Na mnyenyekevu ni mtu ambaye anajishusha. Kuna upole na unyenyekevu hapa.
Yeah.
Kuna tofauti. Vinataka kupatana lakini kuna tofauti. Na ndio kwa maana Kristo Yesu akawaambia wanafunzi wake, yeyote, kwa sababu walikuwa na ubishi, wakina Petro wanakuja, bwana, nani mwenye atakuwa mkubwa? Si tuambie kwanza. Akamwambia, unaona huyu Petro huyu? Huyu Petro akuja basi, unaona huyu Petro mwenye atakuwa kama huyu Petro, mtu ataleta ufalme, mtu atakuwa mkubwa. Bwana tusaidie sana. Yaani kusema ni mwenye atanyenyekea kama vile mtoto ndio atakuwa atapata ufalme wa mbinguni. Tusome.
Tunasoma Petro wa kwanza 3:15. Mwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Aha. Yes. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani kumbe tuwe tayari kama mtu unaona mtu anafanya makosa, unamwona hana kwenye njia nzuri, unamuita, bwana, lakini unajua hapana, ni hivi 1 2 3 1 2 3. Ni kusema Kiswahili kingine kusema kwamba mtu mpole ni mtu ambaye anazungumza maneno ya kujenga. Mtu mpole. Mpole aina ya kukaa kimya hivi. Unamwona hata mzaliwa mpole. Mzaliwa anakuwa anapiga mama manyundo ni mzaa. Ukuta anapiga watoto, anapiga watoto, watoto wanakosa amani. Utasema ni mpole huyo? Hapana. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo upole wetu ujulikane na watu wote. Tusome kile kitabu sasa cha Wafalme, Wafilipi 4:5. Tunataka kuisha.
4:5. Inaimba.
Upole wenu na ujulikane na watu wote.
Ndio wote
Bwana yu
karibu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yako wazi, Paulo anasema kwamba upole wetu sisi ujulikane na watu wote wa community, kukanisa. Si upole wa kukanisa hata unaonekana kama vile mpole, mnyenyekevu, lakini ukitoka huko alikuwa pesa huko mwenye alipigana hapo ni fulani, ni Mayundo huyo mwenye alipigana huko. Sio upole. Bwana tusaidie sana. Yaani upole wetu ujulikane na watu wote, kwa sababu Yesu yu karibu. Yesu anakuja hivi. Na maandiko anasema na wenye upole ndio watafanya nini? Wataurithi nchi. Wapole. Kwa hiyo ni kunyenyekea. Sheria zikitoka bwana, usidrive na uko mwenye kulewa. Unanyenyekea, ni upole huo. Bwana tusaidie.
Amen.
Mungu niwaambie. Ndio hivyo unatuambia kwamba upole wetu ujulikane na watu wote, sio upole wangu unajulikana tu na mama Mayundo na wengine kwenye community, hata kwenye makazi huko nitoka na ile lakini fulani huyu fulani kabisa anasemaka maneno yenyewe ya kujenga kabisa. Utakuta mtu mwingine hapo anaropoka ropoka, lakini yeye hata na ataniona leo, ataniona leo. Hapana, huo ndio upole. Basi twende ya mwisho sasa, 9, kiasi. Kiasi hapa ndio peko pointi sasa, tutafunga break.
Kiasi.
Kiasi sio kiasi, unifuate vizuri, ni kiasi.
Kiasi.
Ndio kiasi ndio mwisho. Kiasi ni nini? Wamama tunataka kujaribu, tunataka kuuliza, mtusaidie kiasi.
Mama mmechoka?
Kiasi. Nipatie kwanza ile Biblia ile. Hizo Biblia hizo.
Zote mbili.
Hizo zote mbili. Ama moja tu, hata moja.
Kiasi ni kusema ya kwamba
Kiasi.
kiasi ni kusema ya kwamba usiongeze zaidi ya kipimo.
Tusiongeze zaidi ya kipimo. Haleluya. Nani mwingine mwenye kuwa na jibu ama pendekezo ama la kuongezea? Kiasi ni na hapa sasa ndio tutafunga hii break zote za nini? Hapa ndio tunataka kufunga basi. Kiasi.
Kanisa
Kiasi. Kiasi.
bando ozwaki
Kiasi ni nini?
Kuna kidole mkono. Natamani.
Chunga kwanza. Kiasi oh.
Kiasi.
soki bato baye kotala na ndako,
Kiasi ni kutokupitiliza.
okomona mpe bameli lisolo moko kitoko
Kutokupitiliza. Bwana asifiwe sana. Tuko kwenye shule. Mimi niko mwanafunzi. Tuko kwenye shule.
tala lelo ndeko
Mwingine. Majibu iko vizuri. Napenda nipate kile jibu tu yenye itanglobe yote majibu.
soki bato baye na bango tu na bango makasi makasi komelisa bango
Haleluya.
Kiasi, naweza nikasema kwamba kiasi ni
okoma soki bato baye na ndako
kama vile kutokukosea.
Kutokukosea.
Yeah, kutokukosea.
Kutokosea.
kanisa kobanda ozwaki
Ongezea pale tena. Mama yule na ongezea kwanza.
kasi tala lelo ndeko na ngai, bongwana, bongwana ndeko, salela Yesu na
Kiasi ni kiasi. Kiasi ni kufikiri kabla haujatenda jambo ama kabla ya maamuzi. Kiasi ni kufikiri kabla ya maamuzi.
Kuna kitu naongeza.
Nani mwenye anakubaliana na mimi?
Ndio hiyo nakubaliana.
Wamama wapo.
Mwenye hatakubaliana na mimi ndio tutaangalia hapa kabisa kama ni hivi au kama vina hivi. Haleluya.
Hivyo hivyo.
Amen.
Yaani ni kufikiria
Kabla.
kabla.
Sasa pale tusome sasa Kibembe ndio kitakutufasiria vizuri.
Tunasoma tososoma etabo Kiebembe.
Tunataka kusoma kitabu cha Kibembe
Bagalatia
Wagalatia
5:22.
5:22.
Shieta
Ufanye
ekuma ya mtema wa ma
tunda la Roho ni upendo,
lolelo ondo soakelwa aleme kwihangana ishinga ya yangene masoka
furahia amani kwa kujitahidi, tabia nzuri, utendaji,
bwisengo
kutegemea.
Tuko hapa kwa mwisho hapa, tuko penda tu.
Tuise
Twaya 23.
23.
Ya Mungu yuko vyake.
Obotelela
Kwa kupendelea,
kwichibela
kwa kujizuia,
Hapo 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 hapo. Stop.
kwichibela.
Uichibela.
kuizuia, kujizuia,
Mnanifuata vizuri. Pengine hiki ni kitabu cha Kibembe hichi.
ndio
Ndio kwa maana nimekuja nacho. Uichibela
kwa kujizuia.
kabla hujatenda jambo. Unaona? Basi hapo hapo mtumishi, kaa chini.
Barikiwe. Baba endelee.
Yaani kumbe ni jambo la kujizuia, yani kabla haujafanya jambo, haujafanya maamuzi. Ukuchibi. Acha nikupatie mfano mmoja. Mama mmoja walikuwa majirani hivi. Mama mmoja akaanza kutupia tupia machafu pale kule kuna nia yake. Kwenye nyumba yake anatupa anatupa. Yule mama asema, huyo mama ni vitu gani vyenye utanani wewe? Eh? Pumbavu moja wewe. Akaanza kutukanana pale. Kutukana kutukana. Mama asema hapana. Na yule mama alikuwa Mkristo kabisa, mama mwenye kubobea, sema leo utaniona. Leo kama ni nguo kabisa ya Ukristo, mimi nitaivua. Njoo kwenda kule kule mama. Na yule mama naye walikuwa majirani hapa, walikuwa kama vile barabara. Kumbe kuna gari iko nakuja inatambuka kwenye barabara hivi. Yule mama sasa alivyotoka mle, sasa leo utaniona kama mimi ni nani. Leo hii. Leo wewe baba Mayundo utaniona kama mimi ni nani. Leo. Ndio yule mama sasa akatoka nje. Akafika akatambuka ile, kumbe gari iko nakuja kwa spidi. Kampiga yule mama, kamgonga mama, akafanya nini? Akakufa. Kilio kikawa sasa mama huyu hapa hapa sasa alikuwa hapa. Alifanya nini? Hakujizuia. Alichukua maamuzi ya haraka sana. Wakristo, acha niwaambie kitu kimoja. Mtu anayeokoka ni mtu wa kuchunguza mambo, si kuchukulia maamuzi ya haraka. Ni vibaya sana. Kwa yule mama ndo alikufa hivyo. Unaona, ni kifo kimoja cha aibu sana. Hakujizuia. Kuwa na kiasi, yani kufikiria kabla haujafanya maamuzi. Unaona? Na ndio kwa maana ukiangalia hapa Kibembe kinasema uichibili. Na Kiingereza wanasema nini? Kiingereza wanasema kama self control, kama self control. Self control. Yeah, Mfransa wanasema la maîtrise de soi. Yeah, yani unajizuia. Hata mwenzako anakufanyizia vibaya, hata mwenzako unajizuia. Wewe kama vile Mkristo unasema basi ni hivyo hivyo, si nani yake, pengine Mungu kwa siku ya leo hakuamka vizuri. Ni kumuombea. Kwa hiyo hiyo ndio ina nani inakuwa inaleta. Lakini tuende kusoma hicho kitabu cha mwisho Marko 4, Marko 9:47. Some pale. Kama hapo ndio itakuwa mwisho.
Marko 9:47 ina 47 mpaka 8 nasema hivi: na jicho lako likikukosesha
Liongoe,
Na jicho lako likukosesha uling'oe,
utupe, maanake uliongoe na kutupa.
utupe.
Na afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu.
Mawili. Haleluya.
48 na 8 nasema ambamo humo funza wao hafi wala moto
Hauzimiki.
hauzimiki.
Ndiyo.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndiyo, hicho kitabu cha Marko 9:47. Kitabu kiko wazi kabisa. Kinasema kwa ajili ya mambo ambayo tunayaishi, tabia zetu ambazo tunaziishi. Yaani inasema nini? Yaani jicho lako na jicho lako likikukosesha ulitupe. Jicho lako likikukosesha ulitupe. Ni kusema nini? Sio ile jicho ambalo tulikuwa tunaliona hivi sasa, jicho lako likikukosesha uling'oe hivi na ulitupe hivi. Nani mwenyewe anaweza kaleta sababu nani? Tuko tunatafakari kwa pamoja. Tutafakari hapo jicho. Yesu, naweza nikatosha jicho langu hivi nilitoe ili niingie katika ufalme wa mbingu.
Ni hali ya kuishi, hali mbaya, tabia mbaya
Ni kama vile
Haleluya. Tabia mbaya. Sawa. Kwa sababu jicho linaona mambo mengi sana ya kupendeza, ya dunia hii, ya kutamani. Mzaliwa akiona mama anapita pale, anasema, huyu mwanamke anamzidi hata mama Mayundo huyu. Bwana tuhurumie sana. Siwezi nikaingia katika ufalme wa mbingu. Hautaingia kama uko na tamaa tamaa ya wanawake. Hauwezi ukaingia katika ufalme wa mbingu. Unaona? Ulitupa uling'oe. Ni vile vile unajua hivi vyenye niko na nani na huyu. Huyu anaweza akaniingiza mwerere huyu. Niachane naye. Yaani ni kuachana na vile vitu vyenyewe vinaweza vikakutumbukiza kwenye hali mbaya. Kwenye kile kitabu cha Zaburi 1:1 ndio inasema kwamba inasema usikae barabarani
pa wenye mizaa
na kuketi nao. Usikae kabisa. No. Ni kusema nini? Si unaona hapa? Mke wangu mama Maido namwambiaka hivi na usikae barada na wasutu. Bwana turumie sana.
na
Kwa sababu wale watu wataanza kujua sasa, hii naona kakae vile jua nini? Hii si unaona vile si tuko, si tunapendeza, sisi hivi na hivi. Wewe beba tu madeni tu. Si baba mmoja yuko pale tutachukua.
atalipa.
Atalipa baba mmoja. Kiangalia hivi wanamdumbukiza kwenye mereni. Hata watoto wetu, utakuta watoto wetu wana vijita anaenda kufanya ushirika na mtu mwenye hakoki ama mtoto mwingine barabara, anaanza kuvuta nini? Bangi. Anafanya nini? Anaharibika. Kwa hiyo ndio kwa maana nisema hiki kitu kiona aje, achana nacho. Bwana tuhurumie sana. Watu wengi wanakuwa wanajifariji sana kwa ajili ya pombe. Tunamaliza. Wanajifariji sana kwa ajili ya pombe. Acha niongee hivi. Maana Roho wa Mungu anataka niseme hivi kama vile kanisa. Mimi nawapenda sana watu wote. Maana maandiko ndio yanasema, lakini maandiko yanasema kwamba hivi tupende lakini tuchukie dhambi. Tuwapende wenye dhambi lakini tuchukie dhambi. Bwana tusaidie sana. Watu wengi wanajifariji kwamba oh, unajua kama vile kiasi vile tunasema kunywa kidogo usilewe, kunywa kidogo ni vizuri, kunywa kidogo. Lakini hiyo kidogo utakuta mtu mwenyewe anafanya vile, kesho ama kesho yake anaanza kupata mwili kwanza, unaanza kupata maradhi, unaona shida inaingia. Na tukiangalia kabisa hata condition ya hapa wanatuambia bana, usidrive kama uko mwenye kulewa. Uko mwenye kulewa wanapenda nini? Safety ya maisha yako wewe, wanakupenda. Usitembeze na uko mlevi.
Unaona? Na vivyo hivyo maandiko ndio yanasema na walevi hawataingia katika ufalme wa mbingu. Bwana tusaidie sana. Tunawapenda sana ili jambo likae kwetu sana kwa wingi. Maana hivi vitu tukizingatia, hii mambo tisa tukiyazingatia, mimi na wewe tutaishi maisha ya utakatifu. Maana jua nini? Hii ni matunda ya Roho Mtakatifu. Unasema sasa ukunywe kidogo, wewe unafikiri Roho Mtakatifu ataingia, unajichafua. Nani unakunywa sasa ataingia huko? Bongo. Haya ni matunda tisa ya Roho Mtakatifu. Matunda yengine ya kimwili yapo humo. Njoo anasema pale ulevi, usharati, nini na nini. Yanazungumzia tena hiki kitabu. Lakini kwa sababu ni matunda tisa ya Roho Mtakatifu, haitakuwa na watu wenye kusengenya, hamtabebana, hamtafanya hivi, hamtafanya vile. Yaani yote ya uchafu uchafu hamtakuwa nayo. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo hilo ndio yenye tutazingatia mimi na wewe kwamba ukuichiwila, kujizuia. Kwenye vikundi vingine utakuta watu mtu aende kanisani sasa alikuwa kwenye sherehe fulani anakata mauno sana. Angalia. Lakini kumwambia Mungu hapo kuruka wapi hapo? Lakini huko nje unaruka unacheza na nini na nini. Matunda tisa hii ya Roho Mtakatifu haitakuwa ndani yetu. Lakini kwa sababu ni matendo tisa ya Roho Mtakatifu kwamba huyu nitasharatika hivi nisharatike kidogo, njoo nitaomba msamaha, Mungu atanisaidia ama nifanye no. Matunda tisa ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hataingia kwenye uchafu. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo ni haya machache ambayo nilikuwa nayo, na acha niwapatie mfano kidogo, msamaha. Kuna mfano mwingine sasa tena kidogo. Baba mmoja alikuwa akipigana sana. Maisha yake ilikuwa kupigana pigana sana. Lakini wakati yenyewe alipokea Roho wa Mungu, siku moja akaenda shambani,
Masanga makasi
shamba yake ikavamiwa.
ya babiere
Wakati shamba yake ilivyovamiwa,
évangile lokomi nango lelo.
ile roho ya kupigana ile roho ikaanza ile katetemeka katetemeka katetemeka.
Okomi kolakisa bango balbum Bible ezalaka
Lakini Roho Mungu akaanza kumshusha, acha vile, acha vile, acha vile, acha vile. Mzee akakaa akaanza kunungunika, akaanza kulia ndani yake.
kanisa koba te. Ezaleli eza kasi tala
Mtoto wake akaja akasema, "Papa, unalia nini sasa?"
bongwana, bongwana, zongela Yesu.
Wewe mtoto, mimi balaa kabisa. Ni basi tu Roho wa Mungu ananikataza nisipigane. Haleluya.
Amen.
Ukuichimela, yani kujizuia, kwa sababu ile angefanya reaction, pengine yule mtu pengine alikuwa mgonjwa, angempiga, angekufa, ingekuwa tatizo. Kujizuia. Watu ambao wako na Roho wa Mungu hawasikuwa na hivi vijitabia. Roho wa Mungu anaingia nafasi ya kutakasika. Kiasi haina kusema kwamba oh, nitakula nitakunywa kidogo niache. Sio matunda hii hayana matunda tisa ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hata ingia pachafu. Yaani ile pombe inaonekana ni uchafu. Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Kwa hiyo nilikuwa na hayo machache, acha tumwakilishe Mungu tena, tunamaliza. Mungu unayeinuka, nakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ujumbe huu. Bwana wako anakuona sasa. Maneno haya Bwana watafakari. Wao wanachewa chewa kama vile mbuzi anavyochewa. Napinga kila kusudi yote ya mwovu shetani ya kuharibu na kunyang'anya yale ambayo umeokota kwa siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Acha maneno haya pandwe ndani yao kama vile nanga inavyozama ndani ya bahari, na popote watakapoenda Bwana, iwe kama vile ishara, iwe kama vile alama ya kibali. Mungu wangu, tusaidie sote ambao tumeenda kusikiliza kwa maneno haya. Asante, naamini ya kwamba Bwana tutaenda kufanyizia kazi kwa sote. Acha neema yako na baraka zako Bwana zipate kuingia kwa wana wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.